Waheshimiwa walimu na ndugu viongozi wenzangu, kama alivyotangulia kusema katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania, tuliyoyafanya kwenye elimu katika kipindi cha miaka 5 iliyopita ni kutoa elimu bila malipo kuanzia shule za msingi hadi sekondari. Na kimsingi sio kwamba tunatoa elimu bila malipo, la hasha. Kinachofanyika ni serikali kubeba jukumu la kugharamia. Tumetoa jukumu hilo kutoka kwa wazazi na kulileta serikalini. Hii ndiyo sababu tangu utaratibu huo uanze mwezi Disemba 2015 hadi kufikia mwezi Februari 2020 tumetumia shilingi trilioni 1.01 kugharamia. Lakini mbali na kutoa elimu bure, ndugu zangu walimu, tumeongeza idadi ya shule za msingi kutoka shule 16,899 mwaka 2015 hadi shule 17,804 mwaka huu. Shule za sekondari nazo zimeongezeka kutoka 4,708 mwaka 2015 hadi shule 5,330 mwaka 2020. Vile vile tumekarabati shule kongwe za sekondari 73 kati ya shule kongwe 89. Tumejenga mabweni 253 na nyumba za maabara 227. Sambamba na hayo, tumetoa vifaa kwenye maabara zipatavyo 2956 na tumepunguza kiasi kikubwa tatizo la uhaba wa madawati, ambapo idadi yake imeongezeka kutoka madawati 3,024,311 mwaka 2015 hadi kufikia madawati 8,095,207, sawa na ongezeko la zaidi ya 200%. Kwa upande wa vyuo vya ualimu, tumekarabati vyuo 18. Tumejenga upya vyuo viwili cha Murutunguru na Kabanga, na hali kadhalika tumepeleka kompyuta 1550 kwenye vyuo vyote 35 vya ualimu kwa lengo la kuimarisha ufundishaji wa masomo ya TEHAMA. Kuhusu ngazi nyingine za elimu, tumeongeza vyuo vya ufundi yani VETA kutoka 672 mwaka 2015 hadi 712 mwaka 2020. Na pia tumekarabati na kuboresha vifaa na miundombinu ya kufundishia katika vyuo 54 vya maendeleo ya wananchi FDC. Vile vile tumejenga hosteli, kumbi za mihadhara, mabwaro ya chakula na maktaba kwenye vyuo vikuu. Tumeongeza pia bajeti ya mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 341 mwaka 2014-15 hadi shilingi bilioni 450 mwaka 2019 na 2020. Mambo ni mengi, siwezi nikayataja yote. Waheshimiwa viongozi na ndugu walimu, kutokana na hatua tulizozichukua, mafanikio mengi makubwa yamepatikana. Kwa mfano, uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza umeongezeka maradufu kutoka wastani wa wanafunzi milioni 1 mwaka 2015 hadi kufikia milioni 1.6 hivi sasa. Idadi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne nayo imeongezeka kutoka 1,648,359 mwaka 2015 hadi 2,185,037. Lakini jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba ufaulu katika shule za msingi na sekondari nao umeongezeka. Hongereni sana walimu. Mathalani, ufaulu wa darasa la 4 umefikia asilimia 91.9 na darasa la saba umeongezeka kutoka asilimia 57 mwaka 2015 hadi asilimia 81.5 mwaka 2019. Vile vile ufaulu wa kidato cha 4 umeongezeka kutoka asilimia 69.8 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 80.65 mwaka 2019. Hongereni sana walimu. Nitumie fursa hii kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali pamoja na Watanzania wote niwashukuru na kuwapongeza walimu wote nchini kwa kuwezesha kupatikana kwa mafanikio haya. Bila ya ninyi walimu kutoka na kutoa ushirikiano wenu, kamwe mafanikio haya yasingepatikana. Hivyo tunawashukuru sana, na kutokana na kazi kubwa inayofanywa na walimu nchini, ndiyo maana pia tuliendelea kuwalipa mishahara yenu kama kawaida katika kipindi hiki ambacho shule zimefungwa kutokana na kuibuka kwa ugonjwa wa korona. Mkumbuke ndugu zangu, katika wafanyakazi wote ambao tunawalipa, walimu ni zaidi ya walimu 266,905. Na katika mishahara tunayolipa kila mwezi tunalipa karibu bilioni 600. Kwa hiyo nusu ya mishahara hiyo karibu bilioni 300 zinaenda kwa walimu. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza ukafikiria, kila mwezi bilioni 300 unatoa kwa wafanyakazi walimu ambao hawaendi kufundisha shule. Walimu oye! Hii ni thamani kubwa serikali iliyopo madarakani iliyonayo kwa walimu, kwa kutambua kazi kubwa mnazozifanya. Katika hilo pia napenda niwahakikishie walimu wote nchini kuwa, na nimezungumza kuwa hata kama shule zingefungwa mwaka mzima au hata miaka 10, tutaendelea kuwalipa mishahara yenu kama kawaida, kwa sababu korona haikuletwa na walimu. Lakini serikali hii inatambua kazi nzuri zinazofanywa na walimu. Sekta ya elimu ni mama wa sekta zote, na nyie walimu ndio wazalishaji wa wataalamu wa sekta zote. Hivyo basi hatuna budi tutambue na kuthamini na kuenzi mchango wa walimu katika nchi yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha walimu, pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana, natambua kuwa changamoto bado kwenye sekta ya elimu zimeendelea kuwepo. Niwahakikishie walimu wenzangu kuwa serikali inazifahamu na inaendelea kuzishughulikia, na kusema kweli hata hivi sasa tunajitahidi sana kuzishughulikia. Mathalani, kwenye risala ya katibu mkuu wa chama cha walimu ametaja swala la upandishwaji wa vyeo kwa walimu walioajiriwa mwaka 2013-14, pia waliopandishwa vyeo mwaka huo. Napenda niwataarifu kuwa baada ya kufanyika kwa zoezi la uhakiki, serikali tayari imewapandisha vyeo watumishi 306,917, ambapo walimu ni 160,367. Kwenye mwaka huu wa fedha, serikali inatarajiwa kuwapandisha vyeo watumishi 290,625, wakiwemo walimu 166,548. Nina imani kuwa miongoni mwao watakao kuwemo ni walimu wenye sifa waliotarajiwa na wale waliopandishwa vyeo mwaka 2013 hadi 2014. Kuhusu swala la malimbikizo ya madeni ya mishahara na yasiyo ya mishahara, tangu mwezi Novemba 2015 serikali imelipa malimbikizo ya mishahara ya jumla shilingi bilioni 115.3, ambapo shilingi bilioni 38.3 zimelipwa kwa walimu wapatao 35,805. Hii ni kutokana na taarifa za jana nilizopewa na Wizara ya Fedha. Serikali pia imelipa madeni yasiyo ya mishahara yakiwemo ya likizo na uhamisho ya shilingi bilioni 358.1 wakiwemo walimu. Tutaendelea kulipa madeni hayo kadri tutakavyokuwa tukikamilisha uhakiki. Kitu kikubwa ni uhakiki, kwa sababu katika madeni hayo, kama mnavyofahamu, baadhi ya madeni yameletwa serikalini sio ya kweli, mengine yalikuwa ni madeni hewa. Hivyo basi, kabla ya kulipa inatubidi tujiridhishe ili fedha za Watanzania zisiliwe na hewa. Napenda nitumie fursa hii kuarifu kuwa ili kukabiliana na tatizo la udanganyifu, serikali hivi sasa inaandaa mfumo wa kielektroniki utakaokuwa ukikusanya na kuhakiki madeni ya watumishi wote wakiwemo walimu. Mfumo huu utaanza kutumiwa kwa majaribio mwezi huu hapa Dodoma, na endapo utaonyesha mafanikio utatumika kwa nchi nzima. Kuhusu mafao ya walimu, Mheshimiwa Jenista Mhagama waziri ameeleza hapa kwa taarifa za jana kutoka mfuko wa PSSF umepokea na kulipa trilioni 1.2 kwa walimu wastaafu 15,029 kati ya mwezi Agosti 2018 hadi tarehe 3 mwezi wa 6 2020. Madai yaliyobaki ni ya walimu 2631 wanaodai bilioni 215. Napenda kuahidi hapa, kabla ya mwezi wa Agosti haujafika, hawa wote nao watakuwa wamelipwa fedha zao. Ndugu zangu, katika risala yake pia katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania ametaja changamoto ya uhaba wa makazi na pia ameiomba serikali kuajiri walimu wapya. Napenda nitumie fursa hii kuarifu kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita serikali imeongeza nyumba za walimu wa shule za msingi na sekondari kutoka 53,302 hadi nyumba 57,541. Aidha, kuhusiana na ajira, ningependa nieleze kuwa kada ya ualimu ndiyo inayoongoza kwenye utumishi wa umma. Kati ya watumishi wa umma 524,295, walimu wako 266,905 ambao ni sawa na 51% ya watumishi wote. Hata hivyo, serikali inafahamu tatizo la upungufu wa walimu nchini, hususan kwa masomo ya hisabati, sayansi na lugha. Hii ndiyo sababu katika kipindi cha miaka 5 iliyopita serikali imewaajiri walimu 22,341, na kwenye mwaka huu wa fedha unaomalizika tunatarajia kuajiri walimu wengine wapya 13,526. Walimu oye! Tanzania oye! Kwa kifupi, hizi ni baadhi ya hatua zinazochukuliwa na serikali katika kuimarisha sekta ya elimu nchini na katika kutatua kero na changamoto mbalimbali zinazowakabili walimu. Na napenda nirudie kuwahakikishia ndugu zangu walimu kote nchini kuwa kadiri uwezo wa serikali utakavyozidi kuimarika, Tutaendelea kuzishughulikia kero mbalimbali zinazowakabili. Waheshimiwa viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania na ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa CWT, ndugu wageni waalikwa wenzangu, pamoja na mabibi na mabwana, mkutano huu ni maalum kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania. Hivyo basi siwezi kuhitimisha hotuba yangu bila kugusia swala la uchaguzi huu. Ndugu wajumbe wa mkutano, Chama cha Walimu Tanzania ni taasisi muhimu sana katika taifa hili. Ni chombo kilichoanzishwa kwa mujibu wa sheria za kazi kwa lengo la kulinda na kutetea maslahi ya walimu, na kinaongozwa na katiba yake. Hata hivyo, maendeleo ya chama hiki kwa kiasi kikubwa yanategemea zaidi uwepo wa uongozi imara na madhubuti katika kupanga mipango endelevu na pia kuwaongoza wanachama ambao wanakuwa na kiu kubwa ya mafanikio katika utumishi wao. Ni kwa msingi huo napenda kutumia fursa hii kutoa rai kwenu ndugu wajumbe wa mkutano huu kuchagua viongozi kwa umakini mkubwa. Hakikisheni uchaguzi huu unafanyika kwa uhuru na haki ili muweze kuwapata viongozi waadilifu na wenye kujali masilahi ya wanachama. Chagueni viongozi wenye uchungu na wenye lengo la kuwasaidia walimu. Aidha, epukeni kuchaguana kwa kujuana au kwa kutumia rushwa. Na kwa wale viongozi watakaochaguliwa, na wasii watambue kwamba wamechaguliwa ili kuwatumikia wanachama kwa mujibu wa katiba na kanuni za chama, na kwamba dhamana waliopewa ni utumishi na sio njia ya kujipatia kipato. Najua chama hiki kina mali na rasilimali mbalimbali, lakini sote hizo ni mali za wanachama. Hivyo basi viongozi hawana budi kuhakikisha mali na rasilimali za chama zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Na katika hilo nimefarijika kidogo kusikia kuwa baadhi ya changamoto nilizozitaja kwenye mkutano wa Chama cha Walimu Tanzania mwaka 2017 zenye kuihusu benki ya walimu zimeanza kushughulikiwa. Lakini ninawahimiza viongozi watakaochaguliwa waendelee kutatua mapungufu mengine yaliyobaki kwenye benki hiyo, wakanufaike kama ilivyotarajiwa wakati wa kuanzisha kwake. Ninafahamu uongozi utakaochaguliwa utaendelea na kushughulikia makato ya 2% kwa kila mwanachama, swala ambalo baadhi ya wanachama hawakubaliani nalo, wakidai kiwango ni kikubwa mno. Hili kama ambavyo mmeanza uongozi uliopita, wale watakaochaguliwa wakalishughulikie zaidi. Lakini pia kiwango kinachotolewa kwa mwaka kwa mwanachama, sio kwa mwaka samani, kwa mwanachama anapofariki wanasema hakitoshi ikilinganisha na michango wanayotoa, lakini ikilinganisha pia na hali ya maisha ya sasa. Lakini pia wanachama wanapostaafu hupewa bati 20 kama zawadi ambayo wanaona haina msaada kwao na saa nyingine haitolewi kabisa.